Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mungu kwa ulinzi, tunamshukuru Mungu kwa baraka, tunamshukuru Mungu kwa mema mengi ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu. Tunapomtumainia Mungu, Mungu hutuongoza, Mungu hututetea, Mungu hutupigania. Tunapata somo siku ya leo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya 14, tasoma mstari wa kwanza hadi wa 12. Wakati huo mtawala Herode alisikia sifa za Yesu. Basi akawaambia watumishi wake, mtu huyu ni Yohane Mbatizaji, amefufuka kutoka wafu. Ndiyo maana nguvu za miujiza zinafanya kazi ndani yake. Herode ndiye aliyekuwa amemtia Yohane nguvuni, akamfunga minyororo na kumtia gerezani kwa sababu ya Herodia, mke wa Filipo ndugu yake. Kisa ni kwamba Yohane alikuwa amemwambia Herode, si halali kwako kuishi na huyo mwanamke. Herode alitaka kumuua Yohane, lakini aliogopa watu kwa sababu kwao Yohane alikuwa nabii. Katika sherehe za sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti ya Herodia alicheza mbele ya wageni. Herode alifurahiwa, hata akaahidi kwa kiapo kumpa huyo msichana chochote atakachoomba. Naye huku akichochewa na mama yake akaomba, nipe papa hapa katika sinia kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme alihuzunika, lakini kwa sababu ya kile kiapo chake na kwa sababu ya wale wageni karamuni, akaamuru apewe. Basi Herode akatuma mtu gerezani amkate kichwa Yohane. Kichwa chake kikaletwa katika sinia, wakampa yule msichana, naye akampelekea mama yake. Wanafunzi wa Yohane wakaja, wakauchukua mwili wake wakauzika. Kisha wakaenda kumpasha habari Yesu. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Naye huku akichochewa na mama yake akaomba, nipe papa hapa katika sinia kichwa cha Yohane Mbatizaji. Naye huku akichochewa na mama yake akaomba, nipe papa hapa katika sinia kichwa cha Yohane Mbatizaji. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Wana Padre Pio. Mama ya huyu msichana ndiye aliyemchochea, ndiye aliyemshauri, ndiye aliyemwambia akaombe kichwa cha Yohane Mbatizaji.
Na huyu mama ndiye yule ambaye Yohane Mbatizaji alikuwa anamtetea kwamba sio halali yeye kuchukuliwa na Herode. Tumsifu Yesu Kristo. Jue kuna wakati tunatetea watu na wale watu ambao tunawatetea ndio wale ambao wanatupangia mabaya, ndio wale ambao wanatupangia maovu, ndio wale ambao hawaoni kwamba kile ambacho tunafanya ni kizuri, hawaoni kwamba yale hatua ambazo tunachukua kuwatetea hawaoni ni kizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko kwenye viwango tofauti za kiroho. Na wakati unafikiria unatetea watu, lakini wale watu ama yule mtu ambao unamtetea haoni umuhimu. Haoni umuhimu. Anaona kwamba hata kama hata kuambia, yeye haoni umuhimu wa kukutetea. Anaona kwamba pengine ubaki tu kwenye hiyo hali. Anaona yuko vizuri. Inashangaza sana huyu mwanamke ambaye anajua vizuri kwamba Yohane alikuwa anapinga yeye kuolewa na Herode kwa sababu alikuwa ni mke wa ndugu yake. Kama alikuwa vizuri, ameshika maadili vizuri, hangekuwa yule ambaye angeambia mtoto wake kaulize kichwa, kaulize kichwa, hangekuwa yeye, kwa sababu alitetewa. Pengine yeye hakutaka huo ukweli. Pengine yeye hakutaka huo ukweli. Na akaliweka moyoni. Hata kama Herode alikuwa anataka kumuua, akaogopa watu, huyu mama naye alipata nafasi, akasema nitatumia nafasi ya huyu mtoto ndio huyu mtu asiendelee kukataza huyu kunioa. Kwa hivyo kuna watu wengi ambao tunaweza fikiria tunawasaidia, tunawatetea, ili hali hata hawataki.
Hawafurahii kusaidiwa. Wanataka wakae katika hizo hali zao, wanataka waishi jinsi, wanataka waishi tu hivyo. Mungu atatutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Ukweli unaumiza. Ukweli unaumiza. Ukweli unaumiza. Yohane Mbatizaji alisimama kwa ukweli. Akasema si halali. Unaposimama na ukweli, unaposimama na ukweli, uwe tayari kupigwa vita. Uwe tayari hata kusumbuliwa. Hata wale ambao unawatetea, hata wale ambao ule ukweli unawahusu kwamba uwasaidie, watakugeuka. Inakaa huyu mama hata yeye pengine alikuwa amependa kuchukuliwa na Herode. Kwa hivyo ukweli unaposemwa, hata kama haongei aseme kweli haifai ulichukue, inakaa katika moyo wake, yeye amefurahi, alifurahi kukaa huko. Sasa Yohana anaposema ukweli, huo ukweli unamsumbua. Huo ukweli unamsumbua. Ujue wakati huu Yesu alikuwa anafanya mambo mengi. Hii ilikuwa kama ni flashback. Yesu alikuwa anafanya mambo mengi, miujiza ni na nini, mpaka Herode akafikiria ni Yohana amefufuka kwa sababu alikuwa amemuua. Herode ndiye aliyekuwa amemtia Yohane nguvuni, akamfunga minyororo na kumtia gerezani kwa sababu ya Herodia mke wa Filipo ndugu yake. Kisa ni kwamba Yohane alikuwa amemwambia Herode, si halali kwako kuishi na huyo mwanamke. Herode aliambiwa ukweli na Yohane Mbatizaji. Wakati huo Herode alitaka kumuua Yohane, lakini aliogopa watu kwa sababu kwao Yohane alikuwa nabii. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue kuna watu, kuna kina Herode wengi tunaishi nao, wanaweza panga kufanya chochote, wanaweza taka kufanya chochote kibaya, lakini pia wako na hofu ya watu. Sasa watu kama hao ni watu ambao watakutegea, watatafuta siku ambapo fursa itajitokeza, wataitumia hiyo fursa kukuangamiza. Watafanya timing. Wanajua, wakina Herode wanajua vizuri kwamba watu wanakukubali. Wanajua vizuri sana watu wanakukubali. Kwa hivyo watatafuta mbinu zingine, au watatafuta siku nyingine, au watakutafutia kisingizio fulani ili wakitumie, hata wakielezea watu, watu wafikirie kwamba ni sahihi, na kumbe sio sahihi. Kumbe si sahihi. Watu wanakutambua kwamba ni mtu mzuri, lakini Herode, hao ndio watu. Wakati mwingine tukiwa kwenye watu wanaongea vizuri kutuhusu, wanaongea vizuri kutuhusu, lakini ni vile tu watu wako, lakini wakiwa kando yetu wataongea vibaya, wataongea vibaya, watakupiga vita nyuma nyuma, Mradi tu usisonge mbele. Wamekuacha saizi kwa sababu ya watu, lakini Herode angekuwa amemuua wakati huo, akamuacha. Sasa katika sherehe yake ya kuzaliwa, binti ya Herodia yule mke alicheza mbele ya wageni. Herode alifurahiwa, akaahidi kwa kiapo kumpa huyo msichana chochote atakachoomba. Hapo ndipo msichana naye akichochewa na mama yake aliomba anataka kichwa cha nani? Cha Yohane Mbatizaji. Kwa sababu Herode alikuwa ameshaonyesha nia, huyu mwanamke alijua hata akiomba kichwa kitakuja. Watatumia hiyo fursa kumalizana na nani? Na Yohane Mbatizaji. Kwa sababu huwezi letewa kichwa na ufikiri huyu mtu bado yuko hai. Mama yake ndiye aliyemchochea. Kumbuka huyu ndio mama ambaye alikuwa anatetewa kwamba sio vizuri aolewe na nani? Na Herode. Ndio maana nilikuwa nasema wakati mwingine unaweza fikiria unasaidia mtu au unasaidia watu. Hawa ndio watu ambao baadaye wanakuja kukugeuka. Hao ndio watu baadaye wakipata fursa wanakumaliza. Wewe unaona unawasaidia, lakini wao wanaona unawaharibia. Unawaharibia. Sasa jiulize, mbona huyu mama aambie mtoto wake aulize kichwa? Kama kweli alikuwa amefurahia kwamba anatetewa. Ni kwa sababu yeye ni kana kwamba hakutaka maneno ya Yohana Mbatizaji, kana kwamba anamtetea. Jiulize, kichwa cha Yohane Mbatizaji huyu mama atafanyia nini? Ndio maana wakati mtoto alipata alikipelekea mama yake ambaye alikuwa amfanya nini? Amemwambia kaulize nini? Kichwa.
Tunaomba Mungu atusaidie tunapotetea watu, tunaposimama kwa ukweli. Huu ukweli watu watauchukulia vitofauti. Watu watauchukulia tofauti, lakini tukimtumainia Mungu atatutetea. Yohana Mbatizaji, ukweli ndio umemuua. Kusimama na kutamka ukweli ndio huu, mnachofanya sio kizuri, unachofanya sio kizuri, ndio umemmaliza. Watu wengi hata kwenye kazi, kwenye kampuni, wapi, kwenye huduma, ukweli ndio umewamaliza. Wanaposimama kwenye kusema ukweli, unapata na watu wengine wanainuka kuwasumbua, kuwapiga vita, kutafuta mbinu ya kuwanyamazisha, ya kuwakata vichwa. Wanatafuta fursa tu. Fursa inapotokezea wanaitumia vizuri sana kuhakikisha kwamba huyo mtu wamemmaliza, huyo mtu wamemtoa kwenye hiyo kazi. Wamemtoa kwenye hiyo kazi. Kwa hivyo tukae tukijua kuna watu nasimama nao kuwatetea, pengine hawataki watetee au value zao za maisha, mambo ambayo wanayadhamini katika maisha, wako kiulimwengu sana. Kwa hivyo hata wanaona unaposimama kuwatetea haufanyi chochote ama hawahitaji. Kwa hivyo tuombe, tusiache kufanya kazi ya Mungu, tuendelee kufanya kazi ya Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali na Mungu sisi atatutetea. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo naitisha nguvu za Roho Mtakatifu, na waitishieni na damu takatifu Yesu Kristo, nikiomba Mungu na akasimame na nyinyi, nikiomba Mungu na akawatetee na kuwapigania katika maisha. Mambo yote mabaya iweze kuachilia. Tunaposimama tukifanya huduma, tunaposimama na ukweli, hiyo neema zake Mwenyezi Mungu, yale mazuri yake Mwenyezi Mungu yaandamane na kila mmoja wetu. Mungu, najua kwa sababu ya ukweli watoto wako wanapigwa vita, watoto wako wanapitia, wanakatwa vichwa, wananyamazishwa, wanapoteza kazi, wanapitia mambo mengi mabaya kwa sababu wamesimama kwenye ukweli. Naomba Mungu kawatetee, naomba Mungu ukawapiganie. Ulinzi wake Mwenyezi Mungu uendelee kufanya kazi, miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu iendelee kufanya kazi. Vile kweli tunamtumainia Mungu. Mungu usituache tuangamie mikononi mwa hao watu. Tutetee, tutetee kabisa. Sisi tuendelee kufanya kazi ya Mungu, tuendelee kukutumainia, tuendelee kukutumikia kila wakati. Kwenye kutangaza Injili tumepitia changamoto nyingi, tumepigwa vita, watu wametusumbua, watu wametusingizia, watu wamefanya tu maisha yetu ikakuwa magumu. Hata wale ambao tunafikiria tunawatetea, tunafikiria kwamba Tunasimama na wao wasifanye chochote kibaya. Ndio hao wanainuka kutuhangaisha na kutupiga vita. Mungu katupe nguvu. Katupe nguvu ya kuendelea na huduma yako, katupe nguvu hata tukipigwa vita tusiache kufanya kazi yako Mwenyezi Mungu. Hata watu wakitugeuka tuendelee kufanya kazi yako. Kwa njia ya kipekee naombea wana Padre Pio. Mungu kasimame na wao katika maisha yao, kasimame na wao katika mahitaji yao yote ya kila siku. Watetee katika maisha, wapiganie katika maisha. Watetee katika maisha. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Tuombee ulinzi, tuombee baraka, tuombee mema mengi kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Pia tuombee roho ya kuvumilia, maana tunaposaidia watu, tunapotetea watu na wanatugeuka, inaumiza, inaacha uchungu katika moyo wetu, inatupa shock, tunashtuka kwamba nilidhani nasaidia watu na ndio hao wanageuka, ndio hao wanauliza vichwa vyetu. Mungu, kupitia maombezi ya Padre Pio, tunaomba ututetee. Mama Bikira Maria, endelee tu kutuombea. Tuombee ushindi, tuombee miujiza, tuombee mambo mengi, mengi makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka katika mikononi mwetu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi katika maisha yetu, na nia zetu zingine Mungu naomba uweze kuzijibu, na pia utuwekee ulinzi mkubwa, kwa sababu wanaotupiga vita ni wengi. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga, mbarikiwe.